Nakuuliza wewe kikaragosi, unachostuka nini? Hivi unajikuta nani hasa?
Brother, wewe ni pacha yangu. Kumbuka tumezaliwa wawili. Na kumbuka tumegawa majukumu. Tumeambiwa mimi na wewe tulisi uchawi kabla marehemu bibi yetu hajafa. Ni mara ngapi nakubembeleza? Ndugu wangu anicheke. Hivi pacha yangu utaelimika lini wewe? Kwa kama marehemu bibi yetu alikuwa mchawi, anataka atulisishe sisi wajukuu zake, na wewe unaafiki hilo jambo. Mbona bado upo kwenye zama za kikoloni? Eh? Watu wanalisishana mali, wanalisishana majumba. Wewe unakubali kweli marehemu bibi yetu atulisishe uchawi kweli? Na wewe nguvu kazi ya taifa, na wewe ni kijana mkubwa kabisa, una uwezo wa kufanya jambo, kutengeneza mazingira yako ya baadaye, maisha yako ya baadaye. Bado naamini ushirikina kweli? Kama kukubembeleza nishakubembeleza sana. Sasa basi, unataka nitumie nguvu, na mimi sitaki kutumia hizi nguvu nilizo nazo. Kwa hiyo basi, nishakupigia magoti sana, nishakubembeleza sana. Kilichobaki ni kutumia nguvu. Kumbuka kabla bibi yetu hajafa alituachia hii hazina. Na hazina sio peke yangu, ni wewe pacha yangu. Tumerisishwa wote na marehemu bibi. Sasa basi, naomba unisikilize kwa makini, nisije kabla sijaleta matatizo na kuinua mkono wangu kukufanya kitu kibaya. Naomba ukubali hii hazina, uipokee kwa mikono miwili tuliyoachiwa kwa bibi. Utake usitake, hili ni agizo. Utakapokaidi utaona upande wangu wa pili. Hebu naomba unisikilize kwa makini ndugu wangu Samia. Mimi najua mimi na wewe tumezaliwa wawili na tumezaliwa mapacha. Tatizo la kuwa mapacha isiwe sababu ya wewe tabia zako nizipende. Mimi na wewe najua tumefanana sura kila kitu, lakini kwenye tabia tupo tofauti, hatuendani kabisa. Wewe unaamini uchawi, mimi hapa nitamwaminia Mwenyezi Mungu. Sasa basi, kitu ambacho unachotaka kufosi hakitowezekana abadan. Wewe si unamtegemea Mungu? Unamwamini Mungu? Kama hiyo nguvu yako itajulikana leo, iwe mbivu au mbichi,